Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada na mafanikio yanayofanywa na serikali na wadau mbalimbali na jamii kwa ujumla katika kuwekeza kwa wanawake kama kauli mbiu inavyojieleza, lakini bado tuna changamoto mbalimbali zinazotukabili kama ifuatavyo: Uwepo wa sehemu mbalimbali zinapofanyika biashara ya ngono zinazopelekea mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, kuwa na maambukizi ya ukimwi na kuchafua taswira ya wanawake katika jamii, pamoja na kuharibu ustawi wa jamii kwa ujumla. Mimba na ndoa za utotoni ambazo zinakwamisha wasichana wengi ambao ni wanawake wa kesho kuendelea na masomo na kupambania ndoto zao. Uwepo wa mila na desturi kandamizi ambazo zinakinzana na uwekezaji kwa wanawake, kwa mfano kuzuia umiliki wa ardhi kwa wanawake, wanawake kunyimwa haki ya kujihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na haki ya kupata elimu kwa watoto wa kike ambao ni wanawake wa kesho, na hivyo kupelekea mchango duni wa wanawake katika maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ya pili.
Lakini kiujumla, naomba nitumie nafasi hii kusema ndugu zangu kina mama, risala yenu imepokelewa na sisi kama viongozi tutaifanyia kazi kwa maeneo mbalimbali ambayo kwa kweli imeainisha. Wameendelea kutoa elimu mbalimbali, lengo likiwa ni kumtambua mwanamke katika jamii yetu. Lakini vile vile naomba nitoe rai yangu kwenu, huo ni mwaka wa uchaguzi kama walivyosema wenzangu, wanawake jitokezeni kwa wingi kuja kugombea nafasi hizi. Na nyinyi wanawake mkijitokeza, mwende mkashindane vizuri. Tumekuwa na tabia ya sisi wanawake kwa wanawake, maana hata kwa takwimu zetu sisi wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ukiona mwanamke anashindwa, maana yake wanawake hawakumpigia kura. Na waombeni wanawake mpendane katika jambo hili, ili tuweze kupata wanawake wengi wawakilishe katika maeneo mbalimbali, ili muweze kushiriki katika shughuli zenu mbalimbali. Hili jambo sio zuri sana. Narudia tena, ukiona mwanamke ameshindwa kwenye uchaguzi, maana yake wanawake wenzake hawakumuunga mkono. Sasa sijui tutumie elimu ya namna gani, maana sisi tunajitahidi sana kuambia wanawake wajitokeze. Wakijitokeza, wakienda kwenye uchaguzi wanapigwa chini. Sasa nataka niwaombeni tena, katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, basi tunataka tuone nguvu za wanawake ambao ndio wengi, wawawezeshe wanawake waliojitokeza ili waweze kushinda katika maeneo ya uchaguzi ambao wameomba.